Sisi tunaambiwa tunakopeshewa, tunaambiwa tunawekewa riba.
Wanaokuja ni kina nani?
Bwana, kusema kweli Mungu, nimeingia na mara ya kwanza yale wakanichukua
Sawa. Akawaambia kwamba
Nasra Madenge na mtendaji huyu jina lake sijamjua ni nani wa Simbani. Wanasema muweke kikoba cha TASAF kila kikundi mwekeze. Sisi tukaanza kuwekeza. Tukaambia jamani sisi tunaweka hiyo hela yetu, tukaanza, mimi nikaanza kutoa mpaka nilifikisha hela kibao. Nikaambia sasa hivi huyo mdada wewe akasemaje? Ehe, naomba niweke mimi mniwe mweka hazina. Nikamwambia sisi mbona wewe tutakuwa hatukuamini? Akasema hapana, mimi nipeni tu niweke hazina.
Nani Leli,
Ni nyima hizo hela zetu, maana tulikopo kama mfano tumeweka mzetu anatukimbia, tuweka mara ya kwanza tu, ya pili kakimbia.
na wewe uliweka kama
Ndogo tulianza shilingi 8,000 8. Basi tena sikuenda tena kuweka tena. Kila tukienda tunkuti anasema nyinyi kuandika sisi hatujui, tukae tunaanza kuingia saa 9, tumeanza saa 9 mpaka saa 12. Tukianza saa 9 mwenzetu hatumuone anatukimbia. Tukienda kukaa leo mkutano, twende jamani, twende tukapeleke hela za vikoba, hatumkuti mwenyewe. Tunakuta nyumba tu ofisi tu tunakaa we mpaka jioni, tunaondoka nyumbani. Mpaka mama akachachamaa akasema basi tena nini rudi nyumbani, hamna wanangu kuenda huko.
Kumjua kwa sababu binadamu naamini aliyokamilika ni hamna duniani, bali sema tunaomba Mungu tu kwamba mtu aliyokukusu, yani kama mtu unajua kwamba huyu hapa kuweza kuishi naye vizuri, kwamba unaanza kumuona kwenye matendo yake ya huduma na pia na upendo wake. Pale ndo unapojua kwamba huyu inawezekana hata kama nikizaa naye inawezekana kanisaidia baadaye, hata kama kile chake ni mbali sana, kwa sababu binadamu simalizie moja kwa moja kwa sababu kwamba huyu yuko vizuri, kumbe baadaye anakuja anakubadilika. Kwa kweli hilo jambo atanisaidia, lakini baadaye akaja akaniacha. Kwa hiyo sasa hata kama atakapotokea mwingine nitakuwa kama ninabahatisha, namwangalia nasema huyu ndio mwingine atanisaidia, lakini sasa akinisaidia sawa, asiponisaidia sio lengo langu, lakini ninapomwamini kwamba najiamini mwenyewe kwamba huyu inawezekana nisaidia, kumbe baadaye anakuja kunibadilika. Kwa kweli kumwamini 100% sijaweza kujua.